Karibu katika wasilisho letu. Mada yetu ya leo ni kodi, serikali na jamii. Wasosiolojia ni watu ambao siku zote wanavutwa na mahusiano na mchangamano, na katika usasa wa leo kodi, serikali na jamii ni mambo ambayo yana mchangamano mkubwa sana, na hii imewafanya wasosiolojia kuwa na kitawi ambacho kinashughulika na mambo ya kodi na mapato ya serikali ambako kanaitwa physical sociology. Sasa physical sociology inajaribu kuangalia kodi ilitoka wapi na namna inavyotozwa na namna inavyochangamana, inavyofanya hizo taasisi kuchangamana. Kodi kama shughuli yake na kama jambo linalotokea kwenye jamii, linaloigusa jamii, na serikali ambayo ni taasisi inayoihudumia jamii. Sasa kimsingi kodi ni kitu gani? Kodi ni malipo ya kisheria kwa serikali. Kwa hiyo bila kodi, bila sheria hakuna kodi. Nasema kodi ni malipo ya kisheria kwenda kwa serikali. Kodi pia ni chanzo cha mapato ya kuiwezesha serikali kutimiza wajibu wake kwa jamii. Kwa hiyo tunaona kwamba bila kodi serikali haiwezi kutimiza wajibu wake, na kama serikali haiwezi kutimiza wajibu wake, kwa hiyo hakuna, itashindwa kuwepo. Sawa? Kwa hiyo kwa maana nyingine hii inatufanya tuseme bila shaka kwamba kodi ndiyo serikali, na kodi ni matokeo ya shughuli za uchumi. Shughuli za uchumi. Na uchumi sisi kwa sosiolojia ni taasisi ambayo kazi yake ni shughuli zile ambazo wa jamii au binadamu au watu kwenye eneo fulani wanafanya ili kupata mahitaji yao ya kila siku. Kwa hiyo unaposhughulika kupata mahitaji yako ya kila siku, ndo hizo ni shughuli zako za uchumi, na kutokana na hizo shughuli zako za kila siku, mwisho wa siku serikali itapata kodi, au na wewe utapata uwezo wa kulipa hiyo kodi inayotokana na shughuli zako ulizofanya. Kwa hiyo kama hakuna shughuli za uchumi, maana yake serikali haiwezi kupata kodi, na wewe huwezi kupata mahitaji yako. Na kama wewe huna shughuli zozote za uchumi unazofanya, basi huna namna yoyote utakavyoweza kulipa kodi, kwa sababu hakuna kodi inayotozwa kwa sababu wewe ni mtu. Kodi inatozwa kwa sababu wewe unafanya shughuli za uchumi, na unafanya shughuli za uchumi ili kupata mahitaji yako. Hii habari ya kulipa kodi kutokana na shughuli za uchumi ni jambo ambalo ni limejificha sana, yani sio wazi. Wewe unafanya tu shughuli zako, lakini mwisho wa siku unajikuta umepata mahitaji yako. Lakini kwa upande mwingine, serikali inaanza kusema bana, kwa shughuli zako hizo ulizolipa, ulizofanya, hebu leta kodi kidogo ili na mimi niweze kufanya kazi zangu. Kwa zile kazi za serikali ambazo tumesema serikali inakusanya kodi ili iweze kutimiza wajibu wake kwa jamii. Sasa mojawapo wa wajibu wake ni kuhakikisha wewe unapata mazingira mazuri ya kufanya shughuli zako za uchumi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linategemeana. Kwa misingi hiyo, hebu sasa tuangalie, baada ya kuona kodi ni nini na kodi inatokana na nini, hebu Tuangalie aina kuu tatu za kodi, na hizi ndo zinatupa sasa ile misingi ambayo utaona misingi ambayo watu wanasema kodi zetu, kodi zetu, kodi zetu. Sasa kodi zote zinatozwa kutokana na aina tatu. Aina ya kwanza ya kodi ni kodi kutokana na kipato, income tax. Umepata kipato na uwezo kupata kipato kama una shughuli yoyote ya uchumi unayofanya ambayo inakuingizia kipato, shughuli halali inayokuingizia kipato. Sehemu ya hicho kipato chako ndo ina chanzo cha kodi na ndo inayotoza kodi. Sasa kodi, kipato kinaweza kuwa faida kwenye biashara au malipo ya mshahara kutokana na kazi unayofanya ulikoajiriwa, au kwa kuuza kitu chochote. Eneo jingine na aina nyingine ya kodi ni kodi kutokana na matumizi. Na kutokana na matumizi, sio na uzalishaji. Kodi kutokana na nini? Na matumizi. Sasa nchi zinatofautiana kulingana na kiwango kilivyo. Nchi zilizoendelea sana na zenye mfumo ulioimarika wa watu kufanya biashara, hii sio kodi inayotegemewa sana. Maana yake egemeo kubwa liko kwenye kodi ya mapato, kodi inayotokana na mapato, kwa sababu kila mtu mapato yake yanajulikana. Sasa kwa nchi yetu, kwa mfano nchi ambazo ziendelea, mfano wa Tanzania, ni ngumu sana kujua mapato ya kila mtu. Kwa hiyo hii inafanya sasa watoza kodi waende kwenye namna nyingine ya kupata. Ndio nasema sasa kodi inatozwa kwenye nini? Kwenye matumizi. Na matumizi ya mtu mmoja ndo mapato ya mtu mwingine. Kwa hiyo ukipunguza matumizi, unajua unamuondoa mtu mwingine kwenye biashara. Kwa mfano, kama wewe utaamua kujinyoa nywele, maana yake ni kwamba watu wote wa saruni watafunga saruni zao na watashindwa kulipa kodi kwa sababu hawana nani yoyote kule. Kama wewe utapika chakula chako nyumbani, maana yake migahawa itafungwa na mahoteli yatafungwa, kwa hiyo hutakuwa na matumizi. Yaani utakuwa na matumizi ambayo unaweza kuyatengeneza wewe mwenyewe. Na hii kwenye matumizi tutaona ndo kuna kuja na kodi kama kodi ya ongezeko la thamani. Zamani kulikuwa na kodi ya mauzo ambao wanategemea kwamba kule ndio kwenye matumizi yetu makubwa. Kwa unakwenda unapata huduma ili kukidhi mahitaji yako. Unapata huduma, unanunua vitu, unanunua bidhaa, unanunua na huduma unazopewa. Kwenye nchi kama Marekani, Marekani haina kodi ya VAT, lakini Ulaya kuna kodi. Na sababu ni kwamba Marekani uchumi wao na mfumo wao wa uchumi uko dhahiri mno kiasi kwamba hakuna namna ambavyo Marekani yoyote anaweza kipato chake kisijulikane. Sasa kwa vile inajulikana, ni rahisi kumwambia bwana, wewe utalipa kodi ya hiyo kutokana na kipato chako. Lakini sasa sisi kwa vile huko hatujulikani, lakini tunataka kununua sukari, tunataka kusafiri, tunataka kuvuta sigara, tunataka kufanya chochote. Kwa hiyo tunaingizwa sana kwenye wigo wa kodi kutokana na matumizi tunayotumia, na tunatumia ili kuweza kukidhi mahitaji yetu. Aina ya tatu ya kodi ni kodi kutokana na umiliki wa mali. Kwamba leo tunamiliki, unakwenda serikalini unajimilikisha ardhi, unapewa hati. Kwa hiyo serikali inasema bwana, kodi ya jengo, kodi ya kiwanja, sijui kodi ya nini. Una vitu ambavyo unavyo, una gari, wanasema tutakutoza hiki, tutakutoza hiki. Kwa hiyo hizo ndo aina kuu tatu au maeneo matatu ambayo mtu anaweza kujikuta anatakiwa kulipa kodi Au mtu anaweza kujiweka kwenye mazingira ambayo anaweza kutozwa kodi. Kwa hiyo kwa Tanzania sisi ni sisi wa Tanzania kujiuliza, tunaposema kodi zetu tunasimama wapi? Je, tumefanya shughuli za uchumi tumepata kipato? Je, tumefanya matumizi lakini matumizi yenyewe tumefanya kiasi gani? Je, tuna umiliki wa mali yoyote ambayo inapaswa inatozwa kodi? Kwa baada ya kuangalia hizo aina tatu za kodi, sasa tuangalie sababu za serikali kutoza kodi. Na tumesema ili serikali itoze kodi lazima iwepo sheria, kwa sababu kodi ni malipo yanayolipwa kwa serikali kutokana na kwa mujibu wa sheria. Sasa sababu gani sasa zinaifanya serikali itoze kodi? Kwanza ni kuiwezesha serikali kuwepo. Na kuwepo maana yake ni kwamba mipaka yake ile yote inajulikana, sawa? Halafu kwa hiyo inaipa uwezo wa serikali kulinda mipaka yake, kuhakikisha kuna amani na utulivu katika eneo hilo, lakini pia kuhakikisha ina mahusiano mazuri na majirani au mataifa mengine, hasa nchi zinazoizunguka. Kwa hiyo hilo ndo jambo la kwanza, na hili linaturudisha kwenye dhana inayoeleza serikali ilianza namna gani na ni yapi ni majukumu makubwa ya serikali. Kwenye wabobezi wa sosiolojia, wabobezi wa tawi la physical sociology wanajenga hoja kwamba serikali ilikuwepo ili kutimiza majukumu matatu ambayo yalikuwa yanawazunguka wafanyabiashara. Kwamba wafanyabiashara wakati ule walikuwa wanafanya biashara zao wakisafiri kutoka eneo hili kwenda eneo lile, na katikati hapo walihitaji ulinzi kwa sababu ya kujikinga na maharamia na dhuluma, kwamba kuna watu wengine unamuuzia bidhaa zake alafu anakudhulumu kwa sababu wewe ni mgeni, anakuonea, hataki kusasa. Akatafutwa mtu mbabe mmoja, mimi eneo hili ni langu na mtu atakayepita hapa hata dhulumiwa wala hataonewa, lakini ili niweze kufanya kazi hizo lazima mtanilipa hela kidogo ili na mimi nifanye shughuli zangu. Kwa ndio maana kuna eneo tunalipata, halafu kuna uhuru wa kufanya bila kuogopa kudhulumiwa wala kuonewa wala kutokuwa na amani na utulivu, lakini ili kazi hizo zifanyike. Kwa hiyo kwa msingi watu tunasema serikali ina majukumu matatu ya msingi. Haya mengine yote yamekuja juzi juzi tu. Ina majukumu matatu muhimu. La kwanza, kulinda mipaka yake. La pili, kuhakikisha kuna amani na utulivu. Lakini ili iweze kufanya mambo hayo, inafuata kazi ya tatu, lazima iwatoze watu wanaohitaji huduma hizo kodi. Na utaona ukitaka kuhakikisha kwamba hili jambo ni kweli, leo nchi yoyote, nchi yetu ikiingia kwenye vita, leo ni mwezi wa 4, ikifika katikati ya mwezi wa 5 shule zote zitafungwa. Ikifika mwisho wa mwezi wa 5, madaktari wataambiwa waandikeni wagonjwa waende kutibiwa nyumbani, watumie dawa akiwa nyumbani, na vitu vyote havitafanyika isipokuwa polisi na jeshi litabaki na magereza haitafungwa. Kwa hiyo kwa serikali kuna wakati mfungwa ni muhimu kuliko mwanafunzi wa chuo kikuu. Yaani huduma ya magereza kwa serikali ni muhimu zaidi kuliko kwa umuhimu. Na umuhimu wote tunautoa wapi? Kwa sababu umuhimu unaanza na jukumu lako la msingi. Kwa kila mtu ana jukumu lake la msingi, yani tunakwenda kwenye maumbile, kwa nini ulikuwepo mwanzo? Sawa? Sasa serikali zilikuwepo kutumiza mambo hayo ya msingi. Haya mengine yanakuja kutokana na ikipatikana ziada.
Ndio maana hata ukiangalia bajeti yetu inavyopangwa, kunaanza kwanza matumizi, madeni, alafu ndio tunakwenda kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo mishahara inatoka, wafanyakazi wao walipwe. Ukichukua kwa mfano kwa Marekani, kuna wakati wakishindwa mabunge yale, Senate na Congress, wakishindwa kupitisha budget, wanakwenda kwenye lockdown. Kufika kwenye lockdown, sasa watumishi wa serikali wanagawanywa kwenye makundi mawili. Kundi moja ni watumishi muhimu na kundi la pili ni watumishi wasio muhimu na lazima. Kwa hiyo serikali ikiwa haina budget, maana yake ni kwamba hawa watumishi ambao sio wa lazima wanarudi majumbani na hawatalipwa mshahara kwa sababu hakuna cha kuwalipa. Kwa hiyo serikali inabaki tu kuhangaika na wale watumishi wa muhimu ambao ni jeshi, zimamoto, si na TANESCO, si wale watu wa umeme, wale watu ambao ni lazima kuhakikisha kwamba serikali ipo. Sababu ya pili ya serikali kutoza kodi ni kuwezesha serikali kutoa huduma. Ndio hizo sasa, huduma za kijamii, huduma za miundombinu, ambayo ni sababu ya tatu, kuiwezesha serikali kujenga miundombinu. Na hii miundombinu ni muhimu kwa sababu inasaidia shughuli za uchumi, ambacho tumesema hakuna kodi kama hakuna shughuli za uchumi. Kwa hiyo serikali ikisaidia wananchi wake kujenga kwa kuwapa miundombinu sahihi, barabara, mawasiliano ya simu na intaneti na nini, inawawezesha kufanya shughuli zao za uchumi ili baadaye waweze kufanya nini? Waweze kupata kulipa kodi. Sababu ya nne ya kodi, serikali kutoza kodi ni kuiwezesha serikali kuwekeza. Tuna serikali inawekeza, kwa mfano sasa inawekeza kwenye gesi, inawekeza kwenye uchimbaji wa gesi na usambazaji wa gesi, inawekeza kwenye umeme, inawekeza kwenye sehemu mbalimbali. Na tunaona mwisho wa siku kwa yale mashirika, kwenye shirika la ndege, shirika la umeme, shirika la nini, mwisho wa siku yanaleta gawio kwenye serikali ambayo inasaidiana na kodi zinazokusanywa kwa wananchi. Sababu ya tano ni kudhibiti udhibiti wa masuala mbalimbali, masuala na tabia ambazo si nzuri sana kwenye jamii. Kwa mfano miaka ya nyuma, ukiacha hivi miaka ya karibuni, baada ya watu wengine kupiga piga kelele kwamba serikali ilikuwa inatoza kodi kwenye sigara na pombe. Sababu yake si kupata hela. Sababu yake ni kuzuia watu, kuwatia watu gharama kubwa na uchungu, ili wapate uchungu, mwishoni waache kuvuta sigara na pombe, kwa sababu zina madhara makubwa kwa afya zao, rasilimali watu na mazingira. Lakini nadhani watu kwa kutoelewa walianza kusema, oh, sasa sisi bila pombe kumbe serikali haipo. Serikali pale ilikuwa haitafuti hela, ilikuwa inajaribu kuzuia watu wasivute, kwa sababu kwa mfano walevi hapa analewa, anaendesha gari, anagonga nguzo ya barabarani, anagonga daraja, anafanya nini, pengine wanaingiza gharama kubwa serikali kuliko wanavyosaidia. Lakini sababu nyingine, udhibiti mwingine ni uingizaji wa vitu kutoka nje. Sasa hivi kwa mfano kwenye magari, mtu mmoja siku moja alikuwa anatembea na Mjapani mmoja, anamwambia yule Mjapani, Tanzania bwana, Japani mnapaswa mtupongeze sana wa Tanzania. Anasema kwa nini? Anasema angalia barabara nzima imejaa magari ya Japani. Sasa yule Mjapani akamwambia, rafiki yangu, sikiliza. Hapa ukichukua gari hizi zilizoko Tanzania hizi sasa hizi ambazo unasema zimetoka Japani, ukizipeleka Japani sasa hivi hakuna mtu atakayekumbuka imetoka Japani lini. Ndio maana sasa tukatunga sheria nchi hii kwamba ukileta gari la umri huu toka litengenezwa huko Japani likapitia sijui Dubai likaja sijui wapi, Unalifikisha hapa limeshakuwa na miaka 15 toka litengenezwe. Kwa Mjapani hata aliyelitengeneza alishasahau kwamba alishatengeneza hilo gari na spare zake zote hazipo, alafu ndo unaliingiza huku nchini, unafanya sherehe nyumbani kwamba umenunua gari, kumbe ni gari iliyotengenezwa miaka. Sasa magari haya yana madhara yake. Kwanza matumizi makubwa ya mafuta na uchafuzi wa hali ya mazingira na nini. Kwa hiyo serikali inaweka pale kwamba tunatoza kodi ya uchakavu, na hiyo yote ni kujaribu kuwatisha watu wasinunue vitu chakavu, lakini na sisi kwa vile uwezo wetu ndio huo, basi tunakwenda na hiyo vitu chakavu. Kwa hiyo na serikali nayo anasema kwa vile mnataka, na sisi sasa tutapata njia, tutapata hela kutokana na hayo mambo yenu. Sasa udhibiti mwingine ni kuzuia vitu kutoka nje ambavyo vinaweza kuathiri ukuzi wa viwanda na uwekezaji wa hapa nchini. Kwa mfano, kama tunatengeneza bia, je, tuna sababu ya kuagiza bia kutoka nje? Ndio, hiyo sababu ipo. Sababu ipo kwa sababu kuna watu ambao binadamu yuko huru na binadamu ana uhuru wa kuchagua anachotaka. Kwa hiyo tusiwanyime watu uhuru, lakini uhuru wao utufaidishe. Kwa kama kuna watu wanataka kunywa bia ya Heineken, wanaona wanashusha kwa hadhi yao, hawezi kunywa bia Safari. Sasa ile bia Heineken inayoingizwa humu nchini itatozwa kodi kubwa, ili kwanza kuzuia kuja kwake, lakini kama ni lazima ije, ije kwa gharama kubwa, na wale wanaoinywa wasiishie tu kupata sifa wakati nchi haipati chochote. Kwa hiyo wanatoza kodi kwa namna hiyo. Kwa hiyo sababu ya tano ya kutoza kodi ni kudhibiti mambo ambayo hayapendi wala hayapendezi au tabia ambazo hazipendezi. Sababu ya sita ya kutoza kodi ni kuleta msawaziko wa matabaka. Msawaziko wa matabaka. Jamii yetu, jamii zote zimetengenezwa na matabaka. Kuna tabaka la watu wa juu, kuna tabaka la watu wa kati na tabaka la watu wa chini. Hiyo sio dhambi. Kila mtu ana sehemu yake. Na una sehemu yako kutokana na juhudi zako na Mungu alivyokuumba na mambo unayofanya. Kwa sio dhambi watu wakuwepo. Sasa serikali inatoza kodi ili kuleta msawaziko. Ndio maana wale watu wenye kipato kikubwa wanatoza kodi kubwa, na ile kodi inakwenda inashuka kiwango kupita kwenye kundi la kati hadi kufika kwenye kundi la mwisho. Kuna wakati mwingine watu wa kundi la mwisho hawatozi. Kwa mfano kwenye mishahara, kuna mshahara ambao hautozi kodi kabisa. Kuna mshahara ambao unatozwa 5% ya kodi. Kuna mshahara ambao unatozwa karibu 30% ya kodi. Yaani ukichukua ule mshahara wako unatozwa hiyo 30%, alafu utaona kwa na hiyo inatokea kote. Hii inatokea pia kwenye biashara kwamba kama unapata faida kubwa basi utalipa kodi kubwa. Ingawa kiwango ni kile kile, kwamba kiwango cha faida kodi tunakupa charge 30% ya kwenye faida yako. Sasa kama umepata faida kubwa maana yako utapata. Kwa hiyo hii itawafanya na hao nao wapate nguvu ya kusogea mbele. Nasema sababu nyingine ya kutoza kodi ni kuleta msawaziko wa makundi. Sababu ya saba ya kutoza kodi ni kulinda maslahi ya nchi na kuvutia, kulinda maslahi ya nchi, kwamba kuna vitu vya ndani vitapewa nafasi na vitapewa nafasi ya kukua ili viweze kuimarika, kuweza kupambana na watu wengine wa nchi. Sababu nyingine ya kutoza kodi au kutotoza kodi ni kuvutia uwekezaji. Ndio maana wawekezaji zamani ilikuwa ni watu wa nje, kwa sababu ile mitaji kutoka nje inagombaniwa na watu wengi. Kwa hiyo wewe, sisi kama nchi, nchi kama nchi inaweza kuamua bana, ukikuja kuwekeza kwetu tutakupa likizo ya kutolipa kodi, ya nafuu ya kutolipa kodi.
Ya miaka 3 mpaka biashara yako iimarike, au miaka 5 mpaka biashara yako iimarike. Kwa tunajua huyu atawekeza, lakini mwisho wa siku kuna mahali ambapo sisi tutapata pesa mwisho wa siku, au watu wetu watapata ajira, na kutokana na kipato cha ajira watalipa kodi. Kwa kuna kodi ambayo inapatikana kwa namna nyingine. Na hili ni jambo muhimu ambalo watu wengine sasa wanalipigiza kelele kwa sababu na kwa wafanyabiashara wa ndani huo mfumo na baada ya kupigiwa kelele sana, nadhani sasa hivi tunatakiwa wafanyabiashara wanatakiwa walipe kadirio kwa awamu 4. Zamani watu walikuwa wanalazimisha, watoza kodi walikuwa wanalazimisha kabla ya kuanza biashara mtu alipe toleo la kwanza, ile malipo ya kwanza ya robo ya kwanza. Lakini sasa hivi nadhani walifika mahali wakajitambua kidogo, wakaruhusu wafanyabiashara waanze biashara ili mwishoni mwa robo ya kwanza ndo walipe hilo rejesho, si gawio la kadirio la kwanza kati ya makadirio 4. Kwa hiyo inatoa nafuu kidogo kuliko ambavyo ilivyokuwa ikifanyika toka mwanzo. Kwa hiyo kuna kulinda maslahi ya taifa na kuiwezesha serikali watu kuwekeza na kuimarisha biashara. Hiyo ni sababu nyingine ya saba ambayo inafanya serikali itoze kodi. Kwa kimsingi tunakubaliana kabisa kwamba kodi inatokana na shughuli za uchumi, na watoza kodi ambao ni serikali inaweka sheria ili iweze kukusanya hiyo kodi. Lakini serikali ina wajibu pia kusaidia shughuli za uchumi ziweze kufanyika vizuri. Na zinaweza kufanyika vizuri kama kuna amani na utulivu kwenye eneo linalojulikana, kwenye miundo mazingira wezeshi na namna sahihi ya kulipa kodi ambayo tutakwenda kuiangalia kwenye mawasilisho yetu baadaye. Asanteni kwa kutusikiliza na karibuni katika mawasilisho yetu mengine.